Kristo asifiwe. Ni siku nyingine, wakati mwingine tunakutanika katika channel yetu pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV. Lakini kipindi chako ni kipindi rafiki, kipindi cha wote, kipindi cha faida yako, Tunu za Maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu linalosema makuzi na malezi ni silaha hatari katika hatima ya mtu ambayo shetani anaitumia. Watu wengi wamepata shida kwa sababu ya makuzi. Watu wengi wanayo mateso kwa sababu ya malezi. Nimesema hatua ya kwanza ilikuwa ni namna baba na mama wanavyotafutana. Hatua ya pili ni malezi wakiwa tumboni. Naomba unielewe jambo hili. Shetani anafuatilia sana maisha ya watu. Maisha ya watu. Sikiliza, haanzi kuharibu pale unapoona, anaanza kuharibu zaidi ya pale. Kama ambavyo tumejifundisha kwamba kuna watu wametengwa tangu tumboni, waongo, wameanza kujifundisha uongo tumboni. Lakini sasa nataka tuendelee mbele katika kile kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Wewe umetakaswa. Neno kutakaswa maana yake ni kutengwa rasmi kwa kazi. Kila mmoja aliyekuja huku duniani kuna kazi maalumu ambayo Mungu alikusudia na ameiweka uje kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini shetani anawafuatilia watu? Sikiliza. Katika kitabu cha Injili ya Yohana, Yesu anasema sura ile ya 10 mstari wa 10, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo siku zote shetani ni mharibifu, siku zote shetani ni mwizi, siku zote shetani ni mtu ambaye amekusudia kuharibu mambo, na ndio maana anaanza kuwafuatilia watoto katika hatua ambayo sio rahisi baba, sio rahisi mama kujua kwamba ni hatua shetani anaweza akaharibu hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wachawi wanaona. Sikiliza, ukisoma vizuri Biblia unaona wana wa Israeli wakati wanakuja nchi ya ahadi Misri, mchawi anaitwa Balaamu huyu alitabiri habari ya kuja kwa Yesu Kristo, na ni kama miaka 1500 baadaye, na yanakuja yanatokea vile vile ambavyo alisema kwamba nimeona, lakini sio sasa. Katika nyumba ya Yakobo kunatokea nyota itakayozingazinga mataifa yanayozunguka. Alikuwa anatabiriwa Yesu hapo. Mchawi tu, mtu wa kawaida. Kwa hiyo watu wa ulimwengu wa roho huwa wanajua. Na sisi bahati mbaya wa Kristo tunapenda vitu rahisi rahisi, hatutaki kukaa rohoni ili tuweze kujua. Kwa hiyo kwa nini shetani anafuatilia makuzi na malezi ya watoto? Kwa sababu anajua hapo ndipo anapoweza kuleta mauti. Unaweza kuwa unaishi ni mzima, lakini umekwisha kufa, kwa maana vile ambavyo vilitakiwa viwe sababu ya baraka ya maisha yako na kukupa uzee mwema vimekwisha kuharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mtoto akiwa tumboni tayari ni mtu mwenye uwezo wa kuhisi, ni mtu mwenye uwezo wa kusikia, na pia anaweza akaitikia. Anaitikia. Ndio maana ka Yohana kwenye tumbo la Elizabeth kakaruka, kanaitikia kile ambacho kanaona Yesu anakuja kukafanyia wakati ule wa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoangalia tafiti za kisayansi pia tunaona maandiko ya Biblia, tunapata ushahidi wa kutosha unaoonyesha kwamba mtoto tangu tumboni ana uwezo wa kuhisi, akiguswa, kusikia sauti na kuonja ladha. Anaweza kuonja ladha kabisa tangu tumboni kwa mama yake. Na ndio maana mama wakati mwingine akiwa na mtoto amekuwa kwa tumboni, mtoto akianza kucheza, kuna wakati mtoto labda kagusa kwenye eneo fulani la tumbo, mama akigusa pale yule mtoto unaona anaondoka, kwani anahisi, anapata hisia, anasikia. Kwa hiyo mama anapokuwa na majonzi na mtoto kule tumboni anapata majonzi. Kuna watu wengi wameharibikiwa maisha yao kwa maana walianza kupata majonzi tangu wakati wakiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anaonja ladha, kwa maana kile chakula anachokula mama ndicho mtoto anakula. Kwa hiyo anaweza kuhisi ladha. Hiyo ni kisayansi kabisa. Haleluya. Na ndio maana anaweza kuitikia vichocheo mbalimbali kama vile kusikia, kuona kwamba ni mwanga. Mama akikaa kwenye jua hivi, mtoto anahisi mwanga. Anaweza kuona, anaweza kusikia sauti. Anajua kabisa hii ni sauti ya baba, hii ni sauti ya nini, hii sauti ya aina fulani.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ni muhimu sana kujua haya. Kwa hiyo haya yote yanakupa taswira ya kujua kwamba mtoto anahitaji ni kama vile glasi inayoweza kuvunjika wakati wote, ambayo imeandikwa handle with care. Maana yake ni lazima ujue kwamba mtoto ni delicate. Unaweza ukamjenga ama ukamharibu kabisa. Watu wengi tabia zinazokuja kuonekana baadaye ni matokeo ya mambo mabaya ambayo mtoto aliyepata tangu akiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo maendeleo ya ubongo wa mtoto, maendeleo ya ubongo wa mtoto ni kitu sana cha msingi kuzingatia. Biblia inasema hivi, mtoto sayansi inasema mtoto anapofikia wiki 25 anakuwa na uwezo wa kuhisi maumivu, anakuwa na uwezo wa kuona ya kwamba kuna kitu kinatokea ambacho sio kizuri. Ndio maana unakuta mtoto anaposukwasukwa na mama wakati mtoto akiwa tumboni, anaweza akaanza kuhisi na yeye maumivu kule tumboni. Katika ushahidi wa kibibilia ndio ile ambayo nimekuambia katika ile Luka ile sura ya kwanza mstari wa 41, ile Luka sura ya kwanza mstari wa 41, tuna maneno hapa mazuri ambayo yanataka kukupa mfano halisi ili uweze kujua ya kwamba wewe umekuwa mtu si baada ya kuzaliwa, ni kabla ya kuzaliwa. Biblia inasema hivi, ikiwa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake Elizabeth, akajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Yaani tu mtoto alisikia, kwa sababu kama angekuwa hajasikia asingeruka. Aliposikia tu hodi, akajua sio hodi tu ya Maria hii, kuna hodi ya Yesu inaingia. Na mimi nataka nikwambie pia kuna hodi ya Yesu. Unapoendelea kusikiliza mafundisho haya, kuna hodi ya Yesu inakuja kutaka kubadilisha maisha yako, kwa sababu kuna wakati, kuna namna ambavyo umeonekana umeteseka na hujapata tiba, umeombewa maombi ya kila namna, lakini hii ni siri ya msingi ambayo nataka uielewe, na Mungu wa mbinguni atakutoa katika dhiki ulizokuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aliposikia ile salamu tu. Lakini katika Zaburi ya 139, Zaburi ya 139 kuna maneno mazuri hapa, mstari ule wa 13 mpaka ule mstari wa 16. Maana wewe uliniumba mtima wangu, mtima wangu. Maneno mtima kwa lugha nyingine ni moyo ama roho. Uliniunga tumboni mwa mama yangu. Lile tendo la ile roho kuvaa mwili kule ndani inaitwa kuungwa. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako. Nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za nchi, za chini ya nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia. Haleluya! Chuoni mwako, maana yake ni kwamba maisha yetu yameandikwa na Mungu. Kila ambacho tunapaswa kuja kufanya ndiyo mapenzi ya Mungu yaliandikwa. Anasema chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Kwa hiyo hapa Daudi anataka kutuonesha sisi sio matokeo ya kusoma kwetu, sisi sio matokeo ya kuwa na pesa kwetu, sisi ni matokeo ya kile kilichoamriwa na Mungu wakati tunaumbwa. Umekuja kutembea. Ndio maana tunahitaji sasa tuwe na makuzi sahihi, tuwe na malezi sahihi, ili tuweze kuyaishi yale yaliyoamriwa na Mungu katika maisha yako. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie wewe sio bahati mbaya, ni kwa sababu tu dunia ilikuharibu na kukutoa kwenye njia, lakini wewe ni wa thamani sana. Fuatilia hili somo la makuzi na malezi kama silaha hatari ya shetani kuharibu hatima ya mtu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Siku ya leo tutaishia hapa, nikutakie baraka za Bwana. Nataka nikwambie wewe ulikuwepo kabla hujakuwepo, na ubarikiwe sana. Basi nikuombe uwe pamoja nami, tushukuru Mungu. Asante Yesu kwa kutupa neema ya kusikiliza somo lako na mafundisho haya. Tupe neema ya kuelewa, na kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu yakafunue ufahamu wetu wa ndani na hatimaye kutupa kujua nini cha kufanya ili tupate njia sahihi na kupata majibu ya fumbo ambalo limeyatesa maisha yetu kwa muda mrefu, katika jina la Yesu. Bariki mtumishi wako huyo, lakini mfanye kuwa balozi, kuwashirikisha wengine kipindi kizuri hiki cha Tunu za Maisha na somo hili muhimu sana la makuzi na malezi kama silaha hatari ya adui kuharibu hatima za watu, katika jina la Yesu Kristo, amen.